There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
We, my good people, huyu jamaa alidhani anajificha, jamaa alidhani hatapatikana, lakini guess what? Na nilikuambia mkono wa serikali ni mrefu, na mkono wa serikali ni kama upanga ambao unakata kuwili, unakata huku na unakata huko. So hata kama wewe ni mtu mwenye unafanya kwa serikali yenyewe, mkono wa serikali ukikunyoosha unakufikia. Manake sisi sote we are under the law. Hakuna mtu ambaye yuko above the law. Hata kama utakuwa wewe ni nani, hata kama utakuwa vipi, you will never ever be above the law. That is why OCS amejaribu kukoroga koroga. Oh, sijui mimi niko rifu, sitakuwa sijui nini, lakini mwenyewe hata anajua ni sawa, wacha wanikute. Manake hata akijaribu kukataa, hata akijaribu kujificha, at the end yeye ndiye atapoteza, yeye ndiye atapoteza, manake anajua hayuko above the law. Sasa mimi nangojea kuona ile kiburi yake ile kiburi ya OCS ndio nangojea nione ile kiburi yake sasa ataficha wapi? Manake umesikia hata kwa simu venye amejaribu kujibu, amejaribu kuongea ovyo. Ndio manake mimi nikakwambia OCS na Kibet akili ni hiyo, akili ni moja, hakuna akili tofauti ingine wako nayo. Akili ni hiyo hiyo moja tu, mtu hawezi akafikiria hata mara mbili. Manake OCS angekuwa mtu mwenye anafikiria vizuri, angekuja tu kwa police station, angeanza kufake eti niko na leave. Manake at the end ataulizwa kama ulikuwa kwa leave, uliacha nani kwa leave? Na ameulizwa hilo swali vizuri, akasema hamjapata PA wangu. So by the way, that is also another case. That is also another case. Manake wewe ni OCS, umetoka kwa police station, umeassign nani abaki hapo kutekeleza majukumu yako? Eti sasa ameacha PA, na PA ni jamaa mwenye anaonekana kama ni mvuta bangi, huyo ndiye ameacha hapo. So mtu yeyote akikuja mwenye anataka kuandikiwa kesi ama mwenye anataka kuangalia chochote kile, huyu jamaa ndiye atamhudumia. Na jamaa mwenyewe hajui chochote, hawezi lolote. How will that police post be run? Itafanya kazi vipi? Manake kama ametoka huko, mimi nilikuambia OCS hana ushirikiano na maofisa wengine hapo kwa police station. Yule OCS ni yeye na Kibet na huyo PA wake, and that is all. Manake kulikuwa na polisi mwingine mwenye alikuwa kule kando, mwenye ni kama yeye sasa ndiye amebaki huko, na yeye akaona sasa kwa sababu kumekuwa hivyo na kumekuwa na hiyo kitu yenye ililia huko juu kwa stima, akajiendea akaenda na yeye kuangalia huko. Maana sasa kama police station it seems like haina maana kabisa, mkubwa wao hayuko, yeye anabaki hapo akifanya nini? Sasa na yeye atoka tembee. And I told you, you will come to realize that police station ilikuwa imegeuzwa kuwa kituo cha kukusanya na kuuza bangi. That is it. Na huyu jamaa mwenye amewekwa hapo kama PA, akawa sasa yeye amewekwa hapo ili aweze kuangalizia, yeye ndiye anajifanya ni kama ni usafi anafanya, but those duties za kuangalizia kama hizo bangi ziko sawa, Na kuangalia hiyo biashara imefanyika vipi. Yeye ndiye amesimamia hapo. Katika mambo ya usafi ni kujificha, amejificha. That is the reality. Wacha ifike tu muone. Kwanza how I wish hiyo simu yake ingefanyiwa sanitization. Mngeniambia. That is the kind of business ambayo yule jamaa wanafanya na OCS na Kibet. Ndio maana kukawa kumekosa ule ushirikiano kati ya OCS, Kibet na maofisa wengine. Hata siku zikiendelea kusongea, kesi ya OCS ikianza kusomwa, mtasikia maofisa wengine wakisoma, wakianza kusema, hata sisi tulijaribu kumwambia akakataa kutusikiliza. Tumekuwa tuko hapa tu peke yetu, tunajiongoza wenyewe, hatuna sijui nini, mambo yameharibika. Ndio sasa kale ka police station kamekaa kama kichaka. Hata unakaangalia yani hakakai kama kenye kana operate. It's because ya OCS na ile uongozi ambaye ako nao hapo. Polisi imekuwa duka ya kuuza bangi, lakini askari wengine hawawezi sema, manake they have no voice. OCS amesima yote, so they will be just silent. Mradi wao at the end of the month pesa imeingia, bas, they don't care. So hiki kimutu OCS kilikuwa kimejidai sana, kimejidai sasa, kimeenda kujificha nyumbani, lakini kimekutwa. That is what I love. Na ukiangalia huyu mtu, hili ni nyumba lenye amejenga hapo, jamaa kuna nyumba kubwa, na hiyo yote ni kwa sababu ya pesa ya wizi, pesa ya kuuza kidney za watu. Na niliwaambia huyu mtu yale matendo yote ambayo alikuwa anafanya yanamfuata, yanafuatana na yeye until atakapokufa. Hawezi akapumua, hawezi akafurahia. Ndio ameiba, ameua watu, amejitengenezea manyumba makubwa, amenunua kila kitu, yuko very comfortable. Lakini that peace of mind, ili kuwa na peace of mind, ili atulie, akae, akule kile chenye ametafuta, hiyo ndio kitu hawezi pata. Hiyo hawezi, hatang'ang'ana, atasunguruka up and down, lakini atarealize everything is vanity, kila kitu ni ovyo. Nyumba nzuri hakuna amani, nyumba nzuri kifo cha kungojea. OCS kifo kinamngojea, aenda na yeye kwa sere, aenda kwa jela, akazeekee huko kama Kibet. Kibet sasa atangulia, yeye wacha amfuate sasa. There is no peace for such like people. Hakuna amani. Kwanza mimi nashukuru huyu ofisa Dennis. Huyu ofisa alikuja vizuri sana. Anajua kufinya. Anajua kukuuliza point, point after point. Kibet kisungu iliisha. Kibet kisungu iliisha. Ile kisungu ambayo ilibaki ndani yake peke yake ni that is not me. Mpaka akachikana. Sasa wacha tumuone OCS na yeye. Nione kama OCS na yeye pia atachikana. Aseme huyo si mimi. Nani huyo ako hapa kwa picha? Si mimi. OCS pia atachikana. Wacha muone. My people, tuendelee kuweka hii mission in prayers. Na pia kuna kitu kingine nataka kukuambia kabla sijamaliza. There is a video that I have done. Kuna video ambayo nimefanya kuhusu the conspiracy theories ambazo zinaendelea right now. That video watu wengine hawawezi wakaielewa vizuri vile kinachoendelea ni nini. Lakini by the way ni vizuri unapojua njia nzuri na mbaya, inakuwa ni heri Ili uweze kujua kuchagua njia nzuri na uache mbaya. Si vizuri ujue mambo mema tu peke yake. Sometimes baya linaweza likapita hapo mbele, usijue kama ni mbaya, upite nalo. So it's good to know good and bad. It's good hata kama tunafuatilia mambo ya Senior Dave. It's good news zikifanyika mahali fulani fulani, you be updated. That is why nimeamua I will be updating you on everything, especially yale mambo yenye yanafanyika ambayo mengine si mazuri, but we are trying to look for the ways to change the community, ili at least tuone hii community yetu imekaa mahali pazuri ambapo tunaweza ishi vizuri. Community yenye haina ugaidi. Angalia sasa venye magaidi wamejaa everywhere. Tusipowazungumzia, tusiposema hii kitu ni mbaya, inaendelea kumea mizizi, inaendelea kumea mizizi zaidi na zaidi, mpaka unapata sasa, ai, kumefika mahali pabaya zaidi ambapo there is no point of return. Hayo nimezungumzia. Kuna video yenye nitakuletea next. It's a very touching video, it's a very spiritual video yenye inalingana na mambo ya mavingumu, mambo hii venye wanafanya uchawi uchawi, mambo ya kishirikina, mambo ya kiiluminati yanayofanyika mpaka unapata vitu zingine zinafanyika tu hujui ni nini kilifanyika, kulikuwaje. That is the video that I'm preparing. I'm coming with it, na ninakuomba please, hiyo video make sure you've watched it, manake it has a lot of prophecy in it, na unapojua kile kitu ambacho kinaendelea huwezi kuja kukutwa ukiwa off guard, manake hii dunia tunaishi, for sure dunia imefika mwisho. It will come a time mambo fulani fulani yanafanyika hivi mpaka unajiuliza, kwani imefanyikaje? Kumeendaje? Kwa sababu hukuwa ready, hukuwa umefahamu ni nini ambacho kinakuja, kikakukuta tu unprepared. So I can urge you my people, please, hiyo video muangalie, na pia mnaweza mkanipea any kind of feedbacks ambayo mtakuwa nayo. I will bring it on the next, ndio itaingia. Mbarikiwe na muwe na wakati mwema. Tukutane on that very special video, muweze kujua vile shetani anafanya kazi, vile watu kama mavingumu wanavyofanya kazi to bring some people down. Mungu awabariki.